Yaani unasikia kulia. Ngoja nikuonyeshe mfano, nikuonyeshe mfano tu. Napoenda kumaliza, nikuonyeshe mfano tu. Nikuonyeshe mfano wa watu ambao maisha yao yaliliwa na moto, lakini baadhi waliporudi kwa Mungu, Mungu aliwarudishia aina ya maisha yao. Na kuna wengine walifaulu kuishi kupita bila maisha yao kuliwa, na kuna wengine maisha yao yaliliwa, hawakurudi kwa Mungu, yakabaki hivyo hivyo, yakabaki hivyo hivyo. Labda nianze na hao ambao maisha yao yaliliwa, halafu hali zao zikabaki hivyo hivyo. Umeshawahi soma maisha ya Amnoni? Hebu muwe mnapitia hivi, ni vihadithi vitamu kuliko movie. Amnoni alimind dada yake kabisa mpaka akakonda akafanya hivi. Ni kitabu cha Samueli sura ya 13 ukitaka kwenda kuona. Sasa na rafiki yake Yonadab akampa mbinu ya kumpata kabisa, alimpa mbinu kabisa na akampata. Jifanye unaumwa, alafu baba yako na mama yako wakija useme mimi nataka dadangu anihudumie chakula. Ugonjwa gani huo? Unajua Biblia mimi inanipaga akili. Kweli mzee Daudi akaja, mtoto yuko hoi, naumwa. Sio twende hospitali. Sasa nataka dada Tamari aje anihudumie. Tamari akaja, anaanza kuweka hivi, hapana, nataka anaponipika pika watu wote wasiwe nyumbani. Mimi singetoka. Huo sio ugonjwa. Yaani alafu yule mzee na mke wake na watu wote wakatoka, wakaacha mtu na dada yake. Alafu Tamari naye alivyo mjinga, hajui mazingira rafiki na mazingira hatarishi. Kapika chakula, kaka yake yuko chumbani, ana geto lake. Kaka, chakula tayari, nataka uniletee chumbani. Chumbani? Alafu huko kaka, kwani atanifanyeje? Atakufanyaje? Ni mwanaume. Chunga mazingira. Usiseme huyu hawezi kufanya hivi. Usiseme hivyo. Akaingia kijinga kijinga. Alipoanza kuweka kisturi, nataka unilishe uwe karibu na ni mkeo. Alafu Tamari ujinga. Akaenda akaanza, jamaa kweli alikuwa anahitaji chakula. Akapiga labda likijiko na lisani huko, akamkamata akampa. Alafu Biblia inasema akamchukia machukio makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa nayo. Yule aliyekuwa anakonda, yule aliyekuwa anamtafuta, alipolala naye kuna kitu kikachange. Akamchukia machukio makuu kuliko upendo aliyokuwa nao. Na kwenye kitabu ninachokiandika kiko kwenye process cha uzinzi, na kuonyesha jinsi ambavyo uzinzi, madhara au matokeo ya uzinzi mengine yako vibaya sana. Shekemu alilala na Dina. Dina alikuwa bikira. Alipolala na Dina, Biblia inasema moyo wake ukampenda mno. Huyu analala na bikira, moyo wake ukamchukia mno. Sasa unapiga mahesabu. Hivi hii miili ya wasichana mingine ina pilipili, mingine ina sukari. Na ndio maana watu kweli nawaambia, ndio maana wenzetu wa kule duniani wasichana wanalogaga miili yao, wanajiweka madawa ili kumnogesha mwanaume. Na Biblia Mungu ameandika kwenye Kumbukumbu la Torati, mtu akitoa mke, maanake akioa mke akalala naye akamchukia. Which means unaweza, wanaume, mimi ni mwanaume, unaweza kulala hata na mkeo. Unafika mwisho unamaliza yale mambo, chuki inapanda huku unajifyonza. Lakini kwenye mind za wanawake huwa wanafikiri kulala na mwanaume ni kumfurahisha. Sio kweli, sio kweli. Na ndio maana unashangaa analala na wewe alafu hachukia.
Sasa cha kufanya nifanyeje ili afurahi? Huna. Unafuata tu video. Mitindo hakuna. Kwa hiyo yule bwana Manoa maisha yake yaliharibika mpaka akafa. Kwa sababu kaka yake halisi wa yule mwanamke aliyelala naye alimuua. Hajaoa, hana familia. Mwenyewe Tamari alienda kukaa kwa kaka yake hali ya ukiwa. Akavua vazi la ubikira, akakaa kwa kaka yake hali ya ukiwa. Hakuna anayemuoa, hakuna anayemhitaji. Yameliwa maisha. Hakuwa na matengenezo. Lakini kuna mtu anaitwa Rahabu kwenye Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea. Mstari wa kwanza, wa 6, wa 8, wa 4, wa 12, wa 14. Asome sura yote utapata, lakini hiyo mistari ni ya msisitizo. Rahabu alikuwa kahaba. Hebu sema kahaba. Ilikuwa biashara yake kwenye jiji la Yeriko. Anakula hela kwa uzinzi. Lakini ilipofika vijana wa Joshua wa Kiisraeli wanakuja kupeleleza Yeriko ili waipige kama Mungu alivyosema. Wale kwa sababu ni maaskari wakaenda kulala kwa Rahabu. Na Rahabu aliwakaribisha, lakini kwa wakati huu hakuwakaribisha kama wateja. Aliwakaribisha kama watumishi wa Mungu. Na akaanza kuambia, tunajua, tumesikia habari za Mungu wenu. Maanake ndiye Mungu, maanake akaamini Mungu wa wale watu. Na alafu akawaficha wasionekane mbele ya mfalme. Na alafu akawalazimisha wamwapie, wafanye agano naye, maanake sala ya toba. Halafu akaweka na alama dirishani, maana chumba chake kilikuwa juu ya ukuta. Ukuta ulikuwa hata Range Rover inaweza ikapita juu. Kwa hiyo unajenga mpaka chumba juu ya unene wa ukuta. Kwa hiyo kilikuwa dirisha linatazama nje kabisa ya ukuta. Kwa hiyo wakaning'iniza kamba, utepe mwekundu, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya agano, kwamba tutakapokuja hatutakuua wewe. Ukitaka na ndugu zako wasife, waite waje wakae chumbani kwako. Sasa ilikuwa ngoma kweli. Yaani baba ameongea na Rahabu, acha ukahaba. Alafu leo Rahabu anakuja, baba, ukitaka kupona usiuawe na hawa Waisraeli ambao mioyo yetu yote njoo ukae chumbani. Hivi baba gani mwenye akili anaenda kukaa kwenye chumba cha mtoto alichokuwa anafanyia ukahaba? Unaenda mtumishi? Kwa nini uende? Umesema miaka yote, amekuaibisha miaka yote. Leo kakutana na Bwana wa mabwana ambaye huwa ukimrudia anabadilisha hadhi ya maisha. Anakuja leo, baba, najua nilikosa sana, lakini sasa nimekutana na Mungu wa Israeli. Unamsikiliza, kwa hiyo nimeagana nao kwamba sisi hatutakufa mimi na ndugu zangu, lakini sharti maelekezo. Kuokoka ni swala lingine, lakini maelekezo ya hatua kwa hatua ya kila siku, maelekezo. Mtihani ni mtihani mpaka umejua maelekezo. Kuna maneno huwa yanatangulia yanaachia maswali. Yale ndio mtihani. Kwa hiyo Rahabu akapewa, sawa, tumeshaagana, tumeshamjua Mungu wetu kabisa, amekusamehe, lakini ili usife kaa hapa kwenye chumba usitoke. Lakini na ndugu zako kama wanataka wasife, wakae kwenye chumba hiki wasitoke. Shida unatoka. Wanafunzi wa Yesu waliambiwa kaeni Yerusalemu msitoke. Shida kijana, umetoka kwenye maelekezo. Msichana umetoka kwenye maelekezo. Mama umetoka. Umeambiwa usi. Rahabu akawakusanya, sijui, lakini aliwakusanya, sijui huyu dada alipata upako wa ajabu.
Sio yeye. Akawakusanya, akawajaza. Sijui kile chumba kilikuwa kikubwa kiasi gani, lakini walikubali hata wabanane. Baba, mtoto, mjomba, bibi, sijui na mmebanana kweli. Na huko wenzenu wanakaa kwenye magadeni na nini. Hiyo raha sio saizi. Mpaka wale jamaa walipokuja, ukuta wa Yeriko ulianguka po wote. Kale kakipande kalikobeba nyumba ya Rahabu hakakuanguka. Na baadaye Yoshua akawatuma wakamtoa na ndugu zake, wakawa katika jamii ya Israeli. Na Rahab akaolewa na mwanaume anaitwa Salmon, na mtoto wake wa kwanza anaitwa Boaz. Boaz ambaye alimuoa Lutu. Lutu akamzaa Yese kama sikosei. Yese akamzaa Daudi kahaba. Ameandikwa mpaka kwenye kitabu cha Mathayo. Sarai mke wa Daudi hayuko kwenye listi ile. Waisraeli hawaandiki kwenye taarifa zao wanawake. Lakini walipofika kwa Rahabu hamna namna, shuhuda. Kuna nguvu. Ana ubora huyu, tukimtoa kwenye hii story wakamweka Rahabu. Lakini Sarai mke wa Daudi, sijui mke wa Daudi, sijui mke wa Ibrahim, mke wa Yakobo, sijui wote hawakuwekwa kwenye ile list. Anasema akazaliwa na Daudi, akazaliwa, lakini akazaliwa na Salmon kwa yule Rahab. Lakini hiyo heshima, lakini gharama yake, lakini dhiki yake, lakini moto wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rahabu, ukahaba wote, stori mbaya yote imeisha. Na nikasema maisha yako yameharibika kiasi kwamba Yesu hawezi kurudishia haki zako. Aliyekudanganya nani? Hujafikia kiwango cha Rahabu. Swala, unatambua kwamba umepoteza haki zako. Unatambua kwamba uchumi unayumba yumba kwa sababu ya hayo maisha yako ambayo sio mazuri. Unatambua kwamba hauna ukuu kwa sababu tu umeharibu maelekezo hujafuata. Sasa unataka ubora wa maisha yako urudi, rudi kwenye moto. Acha wakuseme na wewe umeokoka. Tutaona. Hii ni cha ng'ombe bwana. Sijui kama umeshakutana na watu kama hao. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja nikuonyeshe hii. Maana nikisema tu bila maandiko, Mathayo sura ya 5, Yesu mwenyewe anasema hivi. Yesu mwenyewe anasema hivi. Siwezi kuwamaliza hawa watu wote, ningekushuhudia. Sura ya 5 Mathayo mstari wa 11 anasema heri ninyi. Hivi mtu akisema heri si mambo ni mazuri eh? Akisema ole mabaya. Okay, tuangalie heri. Heri ninyi watu watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Kwa hiyo mtu akikuudhi ni heri eh? Hapa hivi sahihi angesema ole au angesema heri? Haya ni maneno ya bosi wetu Yesu. Heri ninyi, afadhali ninyi watu watakapowashutumu, watakapowaudhi, watakaowanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia. Yaani watu wanakutukana, alafu unakuwa happy. Hey, asante Yesu. Hayo ndio maelekezo. Yaani ukiwa mwaminifu kijana, unatembea kwenye neno, hufanyi mambo ambayo neno linakukataza, unafanya mambo ambayo neno linakwambia ufanye, kitakachokuja kwa watu wanaokuzunguka ni maudhi, matukano, kushuhudiwa uongo, kejeli, masingizio, kwa sababu umemshika Yesu.
Yesu anasema hiyo isikukatishe tamaa, bali ikuletee furaha, kwa sababu unakoenda Bwana, unakoenda, unakotengenezewa na Mungu, watakushangaa, utakuwa kiongozi wao. Haleluya, haleluya. Utakuwa na baraka za nguvu, utakuwa na haki za uzaliwa wa kwanza. Unajua uzaliwa wa kwanza sio kama hivi tunavyosema, sio tu kwamba kwa sababu ulikuwa mtoto uzaliwa ukatoka kwanza. No, Daudi alikuwa mtoto wa saba wa Yesu, lakini Mungu alimwambia nimekujalia kuwa mzaliwa wa kwanza. Unaweza kuwa na watoto saba, alafu wewe uko na hesabu mkubwa ni huyu, mbingu zinasema alishapoteza hiyo haki. Nachagua wa katikati au wa mwisho. Mungu anasema huyu ndo atakuwa mzaliwa wa kwanza. Maanake kumbe kuzaliwa kwanza sio tu kitendo cha kutoka kwanza, ni baraka maalum. Unaweza ukaipoteza, unaweza ukaitunza. Furahini. Heri ninyi watu wanaposema hey, umri umeenda, hey, hili, hey, huyu, hey, usitoke machozi. Furahi kwa sababu kuna mahali unaenda. Kilichokatisha tamaa watu wengine hicho, wananisema, wananisingizia, oh, wanasema mimi umri umeenda, oh, mama, oh, baba, oh, rafiki yangu, oh, watu wote mbona wenzangu na hivi. Sasa okay, ukafanya. Inataka tujipime. Kwa hiyo walionyesha imani na matendo kwamba aliwakaribisha, hakufanya biashara nao ya ukahaba. Ni swala la imani. Ile tu kusema tumesikia habari za Mungu wenu nasi mioyo yetu imeyeyuka, ni swala la kiimani. Akachukua vitendo vya kuwatunza na kuwalinda, akaweka agano, mniapie, akapokea maelekezo, funga kamba hii, ita ndugu zako wakae humu ndani, na hivyo. Alafu akanyanyuliwa, hakufa na watu wa Yeriko, akaolewa na Mwisraeli, akawa kwenye system ya ukoo uliomzaa Yesu. Wewe unaweza kusema kahaba uliisha, alirudi kwa mwenyewe, akarudishiwa aina ya maisha kwamba Rahabu, wewe sio kahaba. Umewahi kuona mwanamke wa Samaria alikuwa kahaba, anazini mpaka mchana, alikorofisha ndoa kule mpaka watu hawaelewani. Alipokutana na Yesu, kumbe ni mhubiri mkubwa, akaenda kupiga injili Samaria kwa masaa machache, watu wote wakaja kwa Yesu. Amekuja kisimani akiwa kahaba, akakutana na Yesu, anarudi ukahaba hauna. Ni swala la dakika tu, unaweza kuchange maisha yako kwenye kipindi hiki tu. Akarudi, njooni niwaonyeshe mtu aliyesema maisha yangu, aliyeniambia mambo yangu. Samaria wote wakaja hivi, wote. Nani kahubiri? Kahaba. Inatokeaje kahaba kuhubiri? Kaonana na Yesu, kamsikiliza Yesu, kabadilishwa na Yesu. Namkumbuka mtu anaitwa Gideon. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 19, unaweza kwenda kusoma. Kipindi cha Gideon, wana wa Israeli walikuwa wanateswa na maadui mbaya sana. Yaani mataifa ya wapagani wasio na Mungu walikuwa wanakuja wanalima wakati wa mavuno, wale majamaa kuja wanavuna mazao yao, wanachukua ng'ombe wao, wanachukua mbuzi wao, wote hawawezi kufahamu. Gideon kijana alifika mahali hajielewi kwamba watu wanateseka kwa sababu yeye hajui nafasi yake. Ilikuwa haijaungua, ilikuwa haijateketezwa na moto, lakini hajui.
Unaweza kuwa unajitunza maisha yako kweli, umekaa kiuaminifu, lakini hujui Mungu kakuwekea wajibu gani, amekuwekea nafasi gani, hujui. Mungu anapokuja hivi anasema amka, watu wanateseka, vijana wanakufa kwa sababu wewe ndio ulitakiwa uwasaidie. Malaika akamtokea akamwambia Gideon, unatakiwa kufanya kitu cha kimungu. Akasema mimi maskini, nimezaliwa kwenye ukoo wa maskini. Kuna watu, kuna hali tu za kwao zinawafanya wasijitambue wao ni akina nani. Mimi ni maskini, nimezaliwa tena kwenye familia maskini, isitoshe mimi ni mzaliwa wa mwisho. Unajipima na mazingira badala ya kujipima na Mungu wako. Mimi sijasoma, mimi nimefeli, mimi sijaajiriwa. Na nikasema hapo ndo mwisho. Malaika akamwambia Gideon, wewe ni shujaa na ndani yako Mungu kaweka uwezo, nyanyuka ukawakomboe ndugu zako. Yule yule alikuwa anasema siwezi, maskini. Aliponyanyuka akawagonga wale jamaa mbaya. Sasa jaribu kufikiria walivyoteseka kule pale, walivyoharibiwa, walivyonyanyaswa na maadui. Kumbe wana kijana pale, kumbe wana msichana pale. Alitakiwa tu aseme jamani, Yesu anaweza. Au hata kama sio basi uombe, uwe unasoma Biblia, unaomba, unasema Bwana Yesu, saidia vijana hawa, kwa sababu na mume wangu yuko humo humo, nisiposimama hata yeye ataharibika, hata kama hujamuona. Lakini wewe mtumishi, unajua ni fact. Hii ni fact. Wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Kwa hiyo wewe unataka kuolewa na ngapi? Mmoja. Kwenye hao wachache mmoja hayupo. Hizo hesabu gani unapiga? Mungu aliyeahidi kwamba utazaa watoto wa kike na wa kiume, wafalme watatoka kwa, hawezi kukunyima mume. Hawezi. Mtaani kwangu kuna mdada alizaa na miaka 16 hivi hivi kupuyanga. Baadaye alivyopigwa kwata na maisha magumu akasema wai nirudi kwa Yesu, akaokoka. Akakaa, hakuna mwanaume anayemwambia hey wala nini, na yeye akajifunga akakaa kwenye moto bila kuharibu maisha, bila kuteketea, bila kupata madhara. Amekaa mpaka akafikisha miaka 40. Hebu sema 40. Ni Mwarusha, ni Masai. Miaka 40. Wamesema maneno, wamesema miaka 40. Mwaka wa 40 katikati akapata mwanaume ambaye anatoka Mbeya, ambaye ana kazi ya ajabu lakini hajawahi oa. Kaja kumchumbia. Alafu harusi ikafanyika. Yule mtoto wake aliyemzaa huko duniani alikuwa mmojawapo kwenye sherehe kamati. Wewe unacheza na Mungu. Umri umeenda, kwa hiyo halafu cha ajabu unasema hakuna usiloweza. Sasa kama hakuna usiloweza, kwa nini hiyo wewe maisha yako yanakukatisha tamaa? Ni wewe tu unaruhusu moto ukudhuru. Natoa toka mafua tu. Hey, mimi. Si usubiri, si umngoje Mungu, siache uchekwe kidogo, siwache watukane tukane ndio wanakupandisha thamani. Siku mwaya una shela. Yule dada alikuwa ameolewa kwenye ukumbi, akawa na nyimbo zake, akatoka na shela lake, halafu akaanza kuimba. Na wale waliokuwa nasema hili aliolewi, sasa anaimba. Ana mwanaume mwenye hela, hajawahi oa. Ana miaka 48 sijui. Alikuwa na yule baba alikuwa na miaka 48, hajawahi oa. Na akashuhudia pale. Anasema hata sijui kilichokuwa kinanizungusha.
Amka, enenda na uwezo wako huu. Wewe ni shujaa. Swala, fuata maelekezo. Pa hapana, sema hapana. Acha wasikuelewe. Kuna maisha kule mbele Mungu amekuwekea. Haleluya, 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 haleluya. Sijui mnamfahamu dada Mam wa kwenye Biblia. Mam, mnamjua? Wengine niliposema Mam wamepotea. Mariamu. Kwani Mariamu siku hizi mnamuhitaji? Sasa yani unajua mimi nasomaga Biblia nasema hapa waliandika wa zamani, sisi tunaita Mam. Yule mdada alikaa Nazareti. Hebu sema Nazareti. Nazareti ilikuwa haiwezekani neno jema kutoka Nazareti. Nathanieli anasema haiwezekani mkaka mdada ukakaa Nazareti usilale na wanaume, usilale, haiwezekani. Lakini yule dada katikati ya Nazareti akatoka fresh. Biblia haiandiki. Wangekuandikia vikwazo alivyokuwa anapitia Damamu, wangekuandikia maisha yake ya kila siku, vitisho, pesa alizokuwa anatakiwa kuhongwa, maneno ya wamama, vijana, wazee. Tutaona hii ni Nazareti Bwana, tutaona. Nitahakikisha na kukomesha. Na ni mtu kama mimi. Haya, kachumbiwa na kijana naye mwaminifu, mwanaume wa ukweli, amekwepa wasichana wala hajalala nao, anampenda Mungu, na yeye ametukanwa, ametegewa na wasichana wote Mungu akawakutanisha. Sasa wakati wanaendelea na process za kitchen party, sijui send off, sijui harusi, sijui matangazo kanisani, Mungu naye akaja. Hebu sema akaja. Najua Mungu Bwana. Mungu akaja tena, anakuja kwa Maria, anatuma message kwa Mariamu tu, yuko peke yake. Akatuma malaika Gabriel, peleka message kwa mama. Nilisema Yesu atazaliwa na bikira. Sasa ndo wewe umejitunza na wakati umefika. Kwa hiyo kabla hujaolewa na Yusufu, Yusufu kweli ni mume wako, lakini kabla hujaolewa naye nataka upate mimba ambayo sio ya kawaida. Na ndio maana ni swala la kiimani. Bikira habebagi ujauzito. Na huwezi kuwa na ujauzito afu kawa na bikira, haiwezekani. Sasa yule alikuwa bikira lakini mjamzito. Kwa hiyo haikutokana na njia ya kawaida. Kuna watu wakisema mimba ya Mariamu wanawaza vitu ambavyo yani hakufanya ngono, ni Yesu aliletwa na Roho Mtakatifu akakaa kwenye tumbo. Alafu Mariamu akauliza maswali pale, akauliza, nampenda mama. Sio wewe mtu anakuja anakulongoshia hata maswali huulizi. Mwenzako litakuwaje? Napataje mimba? Sasa hii sio kama ya kawaida. Hii ni wewe tu, dunia nzima hakuna mwingine atakuja kupata na wala wengine hawakupata. Itakuwaje? Roho Mtakatifu atashughulikia, mradi wewe kama unakubali. Akasema, na iwe kwangu kama Bwana alivyosema. Mimba chwap, mara anaanza kutematema. Mara mamake anasema, we Mariam vipi? Utamwambia mama yako unamwambiaje? Akapata kosuko yule dada ya hatari. Alafu malaika hakwenda kwa mchungaji, hakwenda kusema kwa wazazi wake, hakwenda. Amekazana na uaminifu, pita kwenye moto hatari. Anasema kila kona. Kanisani lazima walimtenga. Kwa mujibu wa Wayahudi ilikuwa apigwe mpaka afe, lakini kwa sababu alimlinda. Mama amuelewi, baba amuelewi, mjomba amuelewi, inawezekana waliuliza mimba
Haraka haraka, wala sio ya Yusufu.
yaani wewe tulifikiri ni mwaminifu kwa
Mpaka na Yusufu naye akaanza kutaka kumwacha.
Inawezekana Yusufu alienda akamwambia mama, mbona nasikia sikia hizi habari? Mimi sikujua una tabia hiyo, labda walikaa chini ya mkuyu fulani. Manake Nazareti miti muhimu sana ni mikuyu. Mama, hebu niambie, unaulizwa na mtu ambaye amekupenda, umempenda, unajua ni mwaminifu, hajawahi kukusaliti, alafu anakuuliza na jambo tata hivyo kwa msichana, unafanyaje? Ni maumivu makubwa, unashindwa maelezo. Kwa hiyo anakaa anaona kama clip hivi imerushwa kwenye simu yangu, na imagine Mariamu anaanza kulia mbele ya Yusufu, machozi ya kisichana. Kaka Yusufu, naomba unielewe. Nikuelewe nini? Kwa kweli mimi sijazini, lakini una mimba. Sasa imeingiaje? Hivi unakumbuka kongamano la vijana la mwaka ule kule Chang'ombe? Ehe. Si unajua mwalimu alisema Yesu atazaliwa na bikira. Kwa hiyo niamini kaka Yusufu, niamini. Niamini. Nilikutana na mdada fulani aliangushwa hivyo, amechumbiwa na kijana la nguvu. La nguvu kweli. Halafu alikuwa na sifa, amejitunza, hajalala, anatoka mtaa wa Iliboru kule Arusha. Hajalala na wanaume. Akawa ananisimulia pale, ana machungu kweli. Alafu wamefika, amelipa mahari, amefanya nini, amefanya nini, ndoa inatangazwa. Halafu yule kijana akaanza kusema hivi hivi hivi, mke wangu mtarajiwa, nasikia watu wanasema wewe ni mwaminifu, ni bikira, mimi nitajuaje? Mimi siamini. La sivyo nijaribu. Si mimi nitakuwa mume wako, lazima nijaribu. Msichana eti aseme niamini bwana. Basi twende hospitali. Mimi sitaki hospitali, wakimdanganya madaktari. Kabisa, yani yule msichana anajuta na maisha hujapata ona. Yaani msichana eti aseme mwanaume amemsumbua, mimi najua wewe sio, hakuna bikira dunia hii, hakuna. Mimi labda kama kweli unanipenda na unaona mimi ni mwana, mbona nimeshalipa mahari, mbona ndoa inatangaza, nataka nihakikishe. Msichana akaona atakosa mwanaume, aenda akamhakikishia, akakutwa kweli bikira. Alipolala naye, baada ya siku mbili mwanaume anasema sio, na mahari na wachia. Hakuolewa. Alafu umepoteza siku. Hakuolewa. Biblia inasema uwe mwaminifu hata siku ya mwisho, hata kufa. Hakuolewa. Yule msichana huwa anajuta, yule kijana aliacha mahari, harusi imeacha, aliacha, sasa sioi. Eti watu walilia, walilia, hawajui kosa ni yule msichana. Mariamu akang'ang'ana mpaka Yusufu anataka kumwacha, lakini akasema pote mbali, bora nipoteze Yusufu kuliko kupoteza Mungu. Nikipoteza Mungu napoteza aina ya maisha. Na baadaye Mungu kumsaidia, maana watu wote walishamkataa, kumsaidia mama. Akasema, Yusufu, Mariamu anachokwambia ni cha kweli, naomba ukamchukue mkeo. Yusufu naye akajitumbukiza kwenye moto, akaenda. Sijui alitumia staili gani kutoroka. Mama yake unamwambia mama, naendaje kwa Yusufu? Umesema mimba sio yako. Kwa inawezekana Mariamu na Yusufu walitumia staili ya toroka uje. Yaani huwezi jua, isichukua maroboro yako, alafu huhami mji, wanaingia ghetto hapo, wana fellowship wawili waliokuwa wanaaminika sana mtaani. Halafu kesho asubuhi unaenda Yusufu na Mariamu waombaji wanatoka kwenye ghetto moja. Kama ingekuwa leo clip zinazotupwa huko, wanakutana na Mariamu, tulijua hii ni Nazareti, si unaona mimi nitaka kuoa nini sasa? Hata ukiwaambia jamani sijazini, wanakuelewa. Usitake kuwa na maelezo ya kujisafisha, acha waelewe wanavyo elewa.
Amen.
Haleluya. Simama kwa miguu yako. Je, unayo hata nguvu?